Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Niko na yule DJ ambaye anasumbua mtandaoni, mtaani na kila sehemu, Misso Misondo. Tunaenda kupiga naye exclusive ambayo najua utajifunza vitu na kuna kitu unatakiwa ukijua kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Ya fresh vipi?
Hongera kwanza.
Ah, shukrani sana.
Najua haikuwa rahisi kwa maana ya kuwa hapo ulipo, kwa maana ya kutengeneza brand na vitu kama hivyo. Tupitishe kidogo safari yako na mpaka kujikuta sasa hivi wewe ni Misso Misondo ambao Watanzania na nje ya Tanzania wanakujua.
Safari ni ndefu, ni ndefu sana, ila tunachoshukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametusimamia, lakini pia ametujalia na ametupa nguvu na neema zote mpaka kufikia hapa.
Kabisa. Yeah. Leo hii unajulikana.
Yeah.
Najua ilikuwa ni ndoto yako ya siku nyingi.
Yeah, ni kweli.
Hivi ulitegemea ni kwenye hichi kipindi ndo wewe unakuja kwa brand namna hii?
Unajua nilikuwa na focus tu kupambana. Nikasema muda wote ni time God akibless kwamba huu ni wakati wako basi.
Hakuna mtu wa kupinga.
Yeah.
Kabisa. Imekuwa hivyo. Sasa hivi mtaa wanakuchukuliaje? Kwa mfano sasa hivi umefanya collab na RayVanny, imekuwa kubwa, video pia imetoka leo. Mtaani ukirudi kwa maana ya kule ulikotokea, wanakutreat vipi?
Unajua kikubwa ni kwanza wamenipa support ya kutosha na endelea kunipa support, lakini pia wananipa pongezi kwa hatua ambayo nimefikia. Ni jambo ambalo hata mimi pia nawashukuru kwa sababu wao nao ndio wamenipa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tupo bado, kwa hiyo bado tunapambana.
Mpaka kuwepo hapo ulipo. Lakini kuna namna sasa hivi yani ukipita Mr. Misondo yule, au ilikuwaga hivyo hata kabla?
Hiyo ilikuwepo hata kabla. Tena sana. Unajua siku ile tupo kijijini kwa watu yani ile
Ushauteka, ama na kijiji chako siku nyingi.
yani kuna yani ilikuwa nafika kipindi yani kwanza ni siwezi tu kusema yote yani si unajua
Lakini kuna namna ulikuwa unatreatiwa mpaka mwenyewe unasema yes, kitu kizuri kabisa.
kitu kizuri. Na nilikuwa nawaheshimu sana. Unajua ukiwa unawaheshimu yani mashabiki wanakupa support, sawa, wanakupa uhuru wa kufanya chochote. Kwa hiyo ukiwa unawapa heshima uonyeshe dharau. Unajua na dharau zinachangia mtu, mshikaji kumbe mtu akujisikia.
Shaanza kunata huyu.
Huyu mtu kumbe yuko hivi. Kwa hiyo kwani ni mtu normal, ni mtu wote tunapiga naye story, sinaga tabia ya kumdharau mtu hata siku moja.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia BinaTV anajiuliza Misso Misondo ametokea maisha gani? Ni ya kishua ama unajua yale
Maisha ya kawaida tu.
kawaida kabisa.
Maisha ya kawaida tu.
Lakini sio magumu ya kihivyo yani.
Yani hapo tu normal. Kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu riziki hawezi kukukausha kabisa yani.
Kwamba lazima hakikishe
Akisha unapata riziki. Kwa hiyo maisha ya riziki ya kawaida tu.
kabisa.
Yeah.
Na kinachowafurahisha Watanzania ama mashabiki zako ni kuwa hujawasahau washikaji ambao nadhani pia na wao wamechangia kwa namna moja ama nyingine kuwa kivutio kwenye dance zao na kile ambacho unakifanya kama DJ, au umeondoka nao kwa maana mpaka sasa hivi wako da hivyo, mchongo wote nadhani umesimamia wewe. Nataka nijue ni comment ndo zilikufanya ikawa hivyo au ilikuwa ni lazima wote kumove kuja da?
Ilikuwa ni lazima, yani kwa sababu unajua naye kuna muziki nikiwa nafanya. Yani muziki wangu tu nilikuwa nafanya nikiwa na wao, nafanya nikiwa na wao naye. Yani kuna nikiwa muziki napiga peke yangu bila wale wajomba, kuna vitu nitakuwa nashindwa kuvipiga pale.
Kabisa. Kuna namna unaona kuna kitu na misi.
Kuna kitu kama kimeruzi hivi, yani kuna kwa nikiwa na wale, yani hapo naona kwa full package.
Kabisa. Kuna wakati oda inakuja kwa maana ya harusi. Bana, nataka uje unipigie sherehe yangu wewe DJ. Kwa hiyo ulikuwa unawaambia bana lazima niwe na madansa wangu.
Lazima
Ndo kigezo cha kwanza ili kukuchukua wewe.
niwe na madarasa yangu kwa sababu yani na wenyewe walikuwa wanapenda yani. Yani nikiingia sehemu bila wale, yani unaona kuna kitu kama
Inakuwa kama inogi. Lakini ukiwa nao wanajua sherehe hiyo ni hatari.
ina hatari.
Na kwa sababu ukiwa nao lazima cost ilikuwa inapanda.
Inapanda. Kwa hiyo wenye uwezo wanalipia, wasiokuwa na uwezo kama sehemu ni ya jirani basi wenyewe tu wanakuja wana show love.
Walikuwa na kuna ile kwamba bana hawa ni familia, acha tuonyeshe. Na pia kwa sababu ni kitu walikuwa wanakipenda kabisa.
Kama yeah.
Wao ulikutana nao tayari wana hicho kikundi chao. Kwa maana nilisikiliza interview yako ukasema mlikutana nao kwenye kazi. Nataka nijue unahisi kwa nini wao wame maintain kuendelea kuwepo? Unajua makundi mengi yanavunjikaga.
Unajua wale kwanza ni watu ambao kwanza ni vijana ambao Wamepambana sana na wanaendelea kupambana. Na walikutana wakacreate kitu wakasema bwana ngoja tuwe nacho labda mwisho wa siku tutafika mbali. Kwa hiyo ni watu ambao tangia awali walikuwa wamepambana sana na wana nia.
Kabisa.
Kwa hiyo wamekabiliana na mengi. Unajua kuna changamoto zile kwamba bwana labda sijui mmeenda sehemu mmepiga show mmepewa 500,000, afu kapteni analeta ni 400,000 na 20,000. 80,000 imeenda wapi? Bila walipambana. Unajua hizi ni changamoto za kawaida. Unajua katika kundi kuna mambo mawili matatu lazima hamwezi kuwa sawa muda wote, ila walivumilia na hicho kitu bado wanacho, ndo nachoshukuru.
Kabisa. Maisha yanaenda. Na kimeweka hapa walipo leo hii.
Yeah.
Safi sana. Tunarudi kwenye collab yako wewe na Rayvanny. Sawa, nataka nijue kwanza yeye ndio alianza kuwatafuta ama wewe ndio ulimtafuta?
Yeye ndo alianza kututafuta.
Kabisa, baada ya kuona mmetrend akaona ni namna ya kufanya na nyie kazi. Hilo ni jambo zuri kwa maana ya kusapotiana kama vijana. Alivyokupigia ama ulivyopata hizo taarifa, kwako nini kilikuwa kina rotate kwenye akili?
Kwanza alivyonicheki hivi akalivyonipanga nikaona ni jambo zuri ambalo pia lakini pia limekuja katika wakati sahihi.
Kabisa.
Unajua kuna ile mtu upo labda kwenye ngazi unapanda hivi alafu kuna mtu anakuja anakusukuma, yani kwamba kama sehemu ulitaka utumie dakika 10 kufika hapo unatumia dakika 3 kufika pale.
Kabisa.
Kwa hiyo
Na unajikuta kwako najua ulikuwa unajiuliza ina maana nimekuwa mkubwa namna hii mpaka Rayvanny kunicheki, ilikuwaje? Lazima kuna hiyo.
lazima ujiulize. Namshukuru sana my brother, big up sana.
Majizo. Kabisa. Nataka nijue pia kwa Majizo ilikuwaje kwamba alikutafuta kwanza kabla hajaja Mtwara ama alikuja Mtwara tu kuulizia ulizia ama tayari ulishajua kwamba kuna ugeni unakuja kwa ajili yangu mimi?
Brother nilikuwa nimewasiliana naye muda tuna mawasiliano nini? Na
Alianza kukutafuta hata kabla hujaanza.
ni mtu ambaye nafahamu, unajua huyu ni mtu wa kitu ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo tangia muda nilikuwa na mawasiliano naye nini. Kwa hiyo vitu kama naendo alikuwa ananipa sana, yani alikuwa ananielekeza jinsi ya kufanya, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kupambana. Kwa hiyo alikuwa ananipush kwa namna moja ama nyingine, mdogo wangu hapo fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na kweli mwisho wa siku God akawa amebless.
Kabisa.
Na kama unakumbuka mtu wa kwanza kabisa kuposti clip yangu mimi, sawa, alikuwa Fido.
Fido.
Kipindi cha nyuma hiko. Kwa hiyo tangia watu walikuwa wananifahamu.
Walikuwa nakufahamu. Kwa hiyo ilikuwa so issue tena, yani wewe kuwepo hapa yani.
Ya.
Kabisa. Mimi na wewe najua tunaweza kuwa na mambo mengi sana. So kuna watu wanataka kujua kwenye mahusiano ikoje status yako?
Kwenye mahusiano, mimi nipo tu mwenyewe sasa.
Bado. Uamini kwenye mahusiano kabisa hapa.
Yaani unajua muda wa kazi kichwa changu kinawaza sana
Lakini umekuwa ukiapproachiwa sana na wadada sasa hivi.
hivyo ni vitu vya kawaida. Hivyo vipo.
Baada ya kupata
Hata wewe pia hiyo kitu kwako ipo.
hii ni baada ya kuwa unaonekana sana mara Rayvanny huyu hapa. Lakini pongezi umepokea sana.
Sana sana nashukuru sana kwa walionipa pongezi, lakini pia walioni support, walio support kazi zangu. Yani unajua hivyo ndio vitu ambavyo muhimu sana.
Vya muhimu
Unajua sisi tunafanya kitu tunafikisha kwa jamii.
kabisa.
Sasa kuna mawili, kwa jamii unaweza kufikisha kitu afu asikipokee.
Kabisa.
Alafu kuna ile unafikisha kitu akawa amekipokea.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Nataka tuzungumzie hili. Kwa sasa hivi endorsement najua zimeanza kuingia, matangazo, watu wanataka kufanya na nyie kazi. Kwa sasa hivi nini mnakiangalia haswa sana kufanya kazi na mtu?
Hela.
Hera.
Hela ndo kila kitu bro.
Usiniambie. Ni muda wa kubadilisha maisha.
Mkwanja.
Kabisa.
Unajua si vijana sasa tunatafuta riziki. Kwa hiyo sisi kwa na pesa, sisi tunakuja tunafanya jambo tunapita hivi.
Kabisa. Msanii wa Bongo sasa hivi ambaye ni ndoto yako since day one ukiwa huko na umekuwa labda ukipenda anachokifanya na nini, unaishi kukutana naye?
Au unajua wasanii wakuu kwa hapa Bongo, msanii wowote unajua ni msanii tu, msanii kama msanii wowote wa Bongo.
Unawish sana.
Na wish sana nikutana naye.
Kabisa. Tumalize. Kwa sasa hivi kabisa, yani kwamba kwa sasa hivi na mambo yameenda hivyo, Mungu ana bless na nini, na Majizo ndo mtu ambaye unampa hizi pongezi na vitu kama hivyo. So sasa hivi utaishi Dar ama mkoa pia utakuwa unaenda na nini kama hivyo?
Mkoa nipo, Dar es Salaam nipo, na ina maana hata kazi kwa sasa najua sasa hivi tumeboresha mkoa wowote ule na inapatikana ya.
Unapiga. Neno la mwisho kwa vijana ambao wanakutazama, wako mtaani, walikuwa wanaaso kama ulivyokuwa unaaso wewe, una nini cha kuambia kama ushauri?
Kikubwa cha kuambia, kitu cha kwanza nidhamu, lakini pia heshima. Unajua kuna msemo unasema wanaopandisha watu Sawa, ni wanaoinua watu ni watu, lakini pia wanaoshusha watu ni watu.
Ni watu.
Kwa hiyo kikubwa tujifunze kuishi na watu. Ukilitambua tu hilo, God ana bless.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Ah, haina shida.
Asante sana. Yes, mimi naitwa Mr. Ma Promo, tumemaliza na Misso Misondo DJ ambaye kwa sasa hivi hakamatiki. Mpaka saa mwingine. Bye bye.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.